Yeah.
Ah, yes.
Salama sana.
Kwa namna gani?
Uko na siku mingi.
Niko siku mingi bwana.
Nimerudi tangu ile siku.
Nini?
Mm.
Ah, kuna kitu moja imefanya niingie hapa hii masaa.
Shida ni gani? Mm.
Nimekuwa kibarua pahali mjengo hivi.
Mm.
Na hapo mbeleni siku kadhaa nilikuwa pahali kufanya kitu ingine tofauti,
Mm. Mm.
pahali tulitumia nguvu kidogo hivi.
Na kupigana ama nini?
Wacha niseme ni kama kupigana, lakini ni kama sijui nini niliangukia ikanifinya hapa.
Mm. Mm.
But nikanunua dawa za uchungu.
Mm.
Sasa nimemeza like 3 days ama 4 days hivi, na okay, kwa uchungu inapungua polepole, lakini nikifanya kitu kama kuchukua kitu hivi, kitu mzito hivi, nasikia
Mm. 4 days. Mm. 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 Nasikia uchungu. Na ukipumua ndani.
nikipumua haina shida, hivyo haina shida.
Eh.
Sana sana nikichukua kitu kama nichukue na juu hivi, ndio nasikia hapa hii rib iko hapa hivi ndio inasikia uchungu.
Mm. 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 Eh. Mm.
Sasa after hiyo kitu yenye ilifinya hapa pale nilikuwa
Mm. Nini kilifanyika? Mm.
hiyo time siku nini sikusikia kitu.
Mm.
Hii following day ndio nikasikia kitu kidogo pole pole.
Mm.
Sasa ndio nilikuja kununua dawa ndio nilisikia sasa hii uchungu, especially nikilala, nikiamuka, nikifanya kitu nasikia ama nikiinua
Eh, eh. Ukiinua kitu juu hata huwezi inua mkono juu.
ama especially unaona ni pande hii, lakini si ukiinua kitu na mkono ya left unakaza muscle za right, nasikia hapa ka uchungu, hii mbavu ya hapa hivi.
Mm. Mm. Eh, za right. Mm.
Sasa mtu mwingine tukiongea naye akaniambia, sasa pale nilinunua hizo madawa nilikuwa natumia, akaniambia haiwezi kuwa imevunjika kwa sababu kama ni kuvunjika siwezi inua kitu
Mm. Mhm. Eh, haungekuwa na uwezo wa kuinua kitu yoyote.
lakini iko na uchungu sana.
Kupumua pia ingekuwa mm.
Kuna position nakaa ama nilikuwa nimelala hivi nikiamuka hivi, najua lazima ukaze hii muscle, nasikia unaona.
Mhm. Eh, lazima hizo muscle. Eh, eh.
Sasa pale nimeshinda kibarua leo, nilikuwa na kazana kazana kidogo hivi, lakini nikasikia kama maumivu ni kama sasa sijui hizo dawa za uchungu zenye nilikuwa natumia kama ni zenye zinafaa kutumika zenye nguvu kiasi ama namna gani.
Mm. Mm. Eh, kanaongezeka. Mm. Eh, maybe ziko hazina nguvu ya kutosha ama kiwango ya injury ilikuwa kubwa kuliko estimation venye mlifanya hiyo siku.
Aha, aha. Oh, okay, so inahitaji aha.
Eh, mlikuwa mnafanya nini?
Ah, kwa hapo
Ilikuwa vita, commotion ama ilikuwa michezo hii yenu?
si mchezo.
Mm.
Hii ilikuwa ni serious kwa huko nini Mombasa, kuna gaidi na gaidi tulikuwa tumeenda kushika hapo.
Mlikuwa Mombasani? Mm.
Sasa I think pale nikalalia I think kama nilalia mawe nikisumbuana na yeye.
Eh, mkivurutana, mkisumbuana na yeye,
I think sasa ikasumbua hizo mbavu hivyo.
eh, ndio ikasumbua hizo mbavu sasa.
Hivyo tulimanage, lakini sasa
Eh, bado hujanini. Na kuna mahali kwingine
hapa hii ndio sasa okay, huku kwingine kulikuwa tu ni uchovu, hapa tu ndio nilisikia nililalia kitu wakati tukisumbuana hivi, nilikuwa nimelala hivyo.
ni mauchovu tu. Mm. No. No.
Sasa inanisumbua kwanza, especially nikilala niamke asubuhi, inasumbua sana, ama nikichukua kitu mzito maybe nataka kuwekelea pahali.
Mm. Inasumbua sana. Sasa ile mambo inaweza kuwa pale, the soft tissue injury, hiyo ni muscle zenye zimeshikanisha mbavu na mbavu ingine hapo katikati, inaweza kuwa ziliraruka kidogo, inaitwa muscle tear.
Oh, aha, aha, masotea.
Eh, inaweza kuwa imeraruka kidogo, ama hiyo impact ya kukanyangwa na hiyo mvurutano ikaleta hizo twisting ya muscle.
Aha, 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 aha,
Eh, lakini hiyo the other option ni a crack kwa mbavu, of which si possible sana, sababu ungekuwa hapo na umechange color around the injury area.
aha, aha, aha. Sasa hebu kama kuna change color
Eh, hata tutaangalia, ungekuwa around the area ingekuwa reddish.
hapa, unaona hii mbavu hapo. Aha, mhm,
Unaona hapo ingekuwa around red, ingekuwa na fracture, ingekuwa reddish blackish, ingekuwa imebadilika.
mhm, mhm, mhm. So ni hizo unasema.
The soft tissue injury ndio the most probable cause, lakini bado tutaangalia hiyo kifua tuone venye iko kidogo tu.
Mhm, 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 mhm. Juu vile nimeshinda kazi, kuna vile nilikuwa nainua ile nyundo, kuna pale nilikuwa na sasa nasikia
Mm. Eh, unapiga, unasikia bado ina nini.
mhm,
Haya, weka kidole
mhm.
uone kidogo.
Pima kifua ndio tusikize.
Mhm.
Angalia hapo. Napumua ndani, nje na ndani tena.
Inaumia hapa hivi.
Hapo hivyo.
Mm.
Hapo ndio uchungu.
Mm.
Nje.
Lakini nikibreathe sasa na nguvu sana hivyo sasa vinafanya nasikia ka uchungu ukibreathe na lakini kubreathe ya kawaida sisikii shida yoyote.
Hausikii shida yoyote.
Mm.
Na kulingana na hii kipimo,
Mm.
hali ya hewa ama oxygen yenye inatoka kwa mapafu mpaka kwa mishipa iko sawa, na roho bado inapiga sawa, haija affect anything.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo conclusion ni bado uliumia, lakini kiwango ya kuumia ndio ilikuwa mzito.
Mm. Mhm.
Hiyo soft tissue injury, the muscle between the ribs ndio iliumizwa sana.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini tunatumai ukishapata ile matibabu utapata, utaenda ukirecover.
Mhm. Mhm.
Recovery process ya soft tissue injury inakuanga 6 to 8 weeks.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utavumilia kidogo.
6 to 8.
6 to 8 weeks.
So hiyo ni kama miezi 2.
Miezi 2 lazima hiyo uchungu ikienda ikipungua pole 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 pole.
Ah. Sasa kuna dawa zingine strong kushinda zenye nilikuwa nimetumia, unaweza nunua, unaweza.
Kuna dawa tutakupea,
Mhm.
ziko na nguvu zaidi kuliko hizo ulikuwa umenunua.
Mhm. Alafu zenye nilikuwa na zenye nilinunua ziko na ile ukikunywa ziko na ile dizziness, yani unasikia kulala,
Unasikia kizunguzungu.
unaona? Sasa zenye unaniuzia in case niingie kwa vibarua zangu iko na usingizi.
Iko na kausingizi kidogo, lakini dizziness ni very rare.
Mhm.
Si ngumu kupata hiyo dizziness, lakini kausingizi utapata.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utatumia asubuhi na jioni.
Asubuhi na jioni.
Uta avoid hii masaa
Okay, itani affect kama masaa mangapi hivi ndio nijue vile nita adjust masaa yangu.
ni 4 peak hours ya hiyo dawa ni 4 to 6 hours.
Mhm. Mhm. Sasa nikuulize.
So unaona ukikunywa saa 1, saa 4 ndio iko peak ya hiyo dawa.
Ah. Sasa ndio nauliza nikikunywa jioni jioni sana sana hata hakuna shida.
Asubuhi sasa
Manake naweza nitumie kwa mfano nitumie saa 11 jioni nikitoka job ama saa 12, alafu pale asubuhi ya saa 9 ndio niweze kuamka asubuhi kama isubuhi nikunywe tena saa 9.
ukila asubuhi 9 ndio uweze ndio hiyo masaa 4 kabla uingie kazi saa 2 iwe imepika, ndio sasa iwe inaenda chini.
Eh, eh, eh.
Sasa itabidi tu adjust hizo dawa hivyo sababu ya hali yako ya kazi.
Oh, okay. Mhm, mhm.
Unajua kazi lazima ung'ang'ane kidogo. Si uko na simu inaweza kuamsha.
But I hope simu yenye natumia saa hii iko na kasoro kidogo. Unaona hata nimefunga na blada.
Hii uli
Ah, ilipata maji huko. Though mimi hata ni mzuri, wengine walipoteza. Alafu unaona ni kama penye bado ililaliwa, unaona iko na cracks.
Oh, yako ili
Unaona?
oh.
Sasa hii siwezi iwe okay, kuna failures inanifanyia, unaweza pata imezima ama unapata wakati mwingine inarukaruka yenyewe.
Sasa oh. Inarukaruka yenyewe.
Juu hata kamera yenyewe unaona sasa kama ya huku nyuma haiwezi chukua.
Haiwezi chukua nini.
Sasa ya hii mbele tu ndio inachukua, lakini wakati mwingine kwa mteja wakati sasa hata okay, by the way ni vizuri umeniuliza hivyo, ile kitu nafanya si hizi kamera zetu zinawekanga nini, unaweza saidia mtu na ka video kidogo tu, unaweza nisaidia na kwa video kadogo tu
Oh. Si unajua hizi CCTV unajua zinachukua tu.
kidogo tu. Okay, mimi ni mtu wa YouTube,
Unafanya hiyo mchezo.
si mchezo hiyo. Sasa hii sasa una kama sasa hii sasa utaweza nisaidia na hiyo ama hiyo pale nimeingilia hiyo tu kidogo, ni mzuri tu ya ukumbusho mambo zingine utaniweza nipatia.
Hizo mainstallation. Hiyo clip. Oh. Oh. Huko kwa YouTube. Kwa huko.
Hata unaweza kuwa ukiniwatch na tangu Dr. Bumba unaweza niwatch huko. By the way, Kama utaniruhusu unaweza jiona tu tukiongea na ukinitibu.
Utabu. Oh, ati Doctor
Lakini si Dr. Bumba.
M
Dr. full name Dr.
Mhm. Full name.
Ya Dr.
Mm. M
Bumba, Bumba
B U Oh.
MBA. Na sasa niulizaje?
Mm. Dr. Boom.
Lakini itarekebishika tu, lakini kwa muda tu nitakuwa hali yangu itarejea kawaida.
Mm. Kwa muda kidogo tu itakuwa.
Sasa nauliza hivi,
Mm.
hizi madawa zenye unasema utanibadilishia na utanipea zenye ziko na nguvu ni kama za siku ngapi?
Mm. Mm. Zote ni siku 14.
Na lakini umesema nitakaa for 8 weeks.
Za siku 14, lakini ile muda utachukua ni totally estimated at most 8 weeks.
At most 8 weeks.
Hiyo ni miezi 2.
Lakini I hope sio dawa expensive.
Eh, si expensive hivyo, lakini tukicalculate moja moja ni 50. Sasa ukimultiply by 2, sio ni 100? Sasa ukimultiply by 14, si unaona ni 1400. Mm.
1400.
Mm. Naona inakuja 1400. Then after 14 days utakuja tukufanyie review.
Na sasa najua kuna dawa mtu anatumianga, unaambiwa sijui tutumie maziwa, usikule nini.
Mm. Maziwa, pombe. Ah, hii ni pombe tu. Kama unatumia pombe hiyo ndio utaavoid, lakini maziwa, majani chai, juice, hizo hazina shida.
Ah, pombe hapana. Haina shida na maziwa. Hazina shida.
Bora ukunywe maji mingi, sababu ya zile side effect zake.
Na sasa nikuulize,
Mm, mm,
najua mimi ni mtu wa vibarua vibarua.
mm, mm.
Nikifanya kazi inaweza changia kukaa sana bila kupona?
Inaweza changia, ndio nasema hii ni recovery process hii ya 8 weeks inamaanisha hufanyi kazi ngumu.
Na sasa 8 weeks, unajua ile kitu sasa inanitia hofu ni kwamba kama nakaa bila kufanya kazi na saa hii ile kazi iko saa hii ni ya kibarua ya mjengo pahali na fanya fanya hivi.
Unaona ni ni kibarua, utajaribu kaza, alafu ukitokea unaweka kanda na maji moto, unaweka kitambaa moto kwa maji, unaekelea hapo, ama chupa moto kama hii, kitu na maji moto, then una hold
Kwa hivyo sasa nataka naiweka hivi na hold pande hii na hold hivyo.
una hold hivi, ina soften hiyo the contractions za hizo muscle.
Oh.
Hiyo ndio inaweza kusaidia sababu
But sasa ile the best ni kukaa bila kufanyisha kazi.
ile the best option uko nayo ni relaxation ya muscle which
So nitayarike tu nijue ita take long kwa sababu kazi lazima nifanye.
kazi lazima ufanye, sababu lazima sasa, unaona maisha ni ngumu, hali ya uchumi ni ngumu.
Sasa
Itabidi tu uvumilie tu.
lakini hizi dawa mtu anaweza beba nusu ama kidogo kidogo.
Unaweza beba nusu ama ya one week, then the other half ubebe nusu, then after review tutajua.
Sasa nusu ni kama pesa ngapi? Ya, nusu yake 700.
Nusu yake ni 700, 7 days.
Hiyo ni ya 7, eh?
Hiyo ni 7 days.
Ni 7 days. Tumesema ni za 14 days.
Sasa after 7 days utakujia zingine, then after 7 hiyo 14 review, 7 7, then review ita indicate kama tuta lower the dosage kunywa 1 times 1 for another 14 days ama utakaa hivyo sasa.
So ni 7 7. Lakini hazina effect.
Lakini hazina hizo effect kubwa.
Lakini hazina hizo effect kubwa.
Si ati zinaweza kuzuia usifanye kazi zako. Si unasema hizo kazi za YouTube bado mnafanya.
Ah, hii isipokuwa sasa, isipokuwa ni hii nini hii ya okay, sisi hatufanyangi zile za michezo. Sisi unajua mostly sasa kama yenye tulikuwa
Zenyu unasema ni hizo za magaidi, mnafanya uchunguzi.
oh, sasa kama yenye tulikuwa ilikuwa ni imeenda kusaidia pahali watu walikuwa wanashika gaidi. Sasa mambo I think hapo kuna pahali tuliangukiana na yeye nikijaribu kumshika na nguvu, sasa ndio niweze kumkausha vizuri.
Kumshika na nguvu.
Pale nililala, I think ndio hapo nilalia kitu ikanifinya hapa pande hii.
Oh.
Manake hakuna pahali mimi aliweza kunigonga. I think ni kulala chini nikapata kitu hapo kwa mchanga kando ya bahari ikanifinya.
Ikakufinya hapo na
Okay, sasa ningeomba hivi uweze kunipangia basi nusu.
Wacha tukupangie nusu, alafu tutakuandikia mahali ndio ukikuja hiyo wakati mwingine usiwe na wakati mgumu.
Tujue ni dawa gani tu tumekuandikia.
Sasa ni dawa zinaitwaje hizo za zinaitwaje?
Tutakuandikia tu hapo. Hii na zinaitwa Cox B.
Cox Cox B.
Cox B.
Cox B.
Ni muscle relaxant ya chuma.
Oh. So hizi dawa zinakuanga ziko na types.
Ziko na types mingi sana. Karibu 100.
So hii sasa hii ndio ile strong kushinda yenye nilikuwa natumia.
Hii ndio strongest hii. Hii nini? Then ufanye hiyo mambo nimekuambia, kukanda na maji moto, una hold, una hold for at least 30 minutes, then breathing exercises. Breathe in, then out. Hiyo mwili itazoea kurelax na kucontract.
So okay. Ile kitu ilikuwa inaniweka hata wasiwasi sana.
Wacha
Ilikuwa naogopa isiwe nimekuwa na crack hivi.
ama crack unajua inamaanisha internal injury, of which nilikwambia inaonyeshana blackish, ka black eye venye inaonyeshana hapo tu kwa mbavu.
Lakini si umeniambia lazima ingekuwa na kuonyesha black ama Okay.
Sawa sawa.
So dawa tachukua huko mbele ama?
Dawa tutachukua huko mbele, wewe tu utaenda tu na hiyo karatasi.
Okay.
Sawa sawa.
Mimi nashukuru.
Tutatumai utarecover.
Sasa hii simu inanisumbua kidogo kufunguka nini, but I think uko na charger.
Hatuwezi kosa charger, uingize tu ndio uweze
Niingize tu nisumbuane nayo kidogo tu, utanikubalisha tu dakika 5 tu nisumbuane nayo iwake. Ikishawaka niweke namba ya unalipa na till
ujue venye utalipa nayo. Kuna pay bill huko.
na paybill, niweke niwe ikiwa tu hapo. Ni mashida tu ya kawaida ya mwanaume.
Usijali utarecover.
So dawa tuende pande hii.
Tutaendea pande hii.
Okay. Sasa nasikia kuna mwingine anakuita pande hiyo.
Kuna wagonjwa wengine wanataka kuingia, wacha.
Okay.